Ndugu zanguni, kitu gani inaharibu somo? Kwanza somo kama nimesema hapa, sharti wa somo ni, narudia tena, Waislamu, maanake mtu kafiri hawezi kufunga, mtu amebaligh, mtu ana akili tamam na ana uwezo kufunga, mtu sio msafiri, maanake mtu kama yuko safari somo kwake sio lazima. Inasema ana uwezo maanake nini? Mwanamke ana siku zake hawezi kufunga, mwanamke nifasi hawezi kufunga. Na hii sharti ambayo haraka haraka nimetaja ya somo. Ama nguzo wa somo ni nia. Nia, mtu aweke nia katika usiku. Kuja hadithi wakati anakula dako, Mtume anasema katika hadithi sahihi sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayt siyama min alfajri fala siyama lahu. Fi riwaya man lam yufrid, mtu yote ambaye hajaweka azma ya nia ya somo wakati wa alfajri, nakusudia fajri ya kwanza, adhana ya kwanza hapa, sio fajri ya pili, adhana ya kwanza karibu alfajr. Mtu kama hajaweka azma, Mtume anasema nia hajaweka, hana somo. Watu wengine wamezoea kudhihiri nia, lakini kwa jinsi najua mimi hakuna hadithi Mtume sallam ameamrisha mtu adhihirishe nia, lakini takiwa mtu aweke azma ndani ya moyo, mimi kesho nafunga, yani atamke kwa ndani. Kutamka kwa dhahiri wako baadhi ya ulama wanasema, lakini hadithi haonyeshi hivi. Sasa kuweka azma nia ni lazima. Sharti ya pili, mtu aache kula na kunywa na jimaa, kutenda ndoa na mke wake kuanzia adhana ya alfajiri ya pili, ambaye hapo kwetu iko saa 11 na robo, 11:20, inaweza kushuka, inaweza kupanda mpaka adhana al-maghrib. Asile, asinywe, asifanye tendo ya ndoa. Vile vile kitu inaharibu somo, asitumie mtu sindano ambaye inakaa sehemu ya chakula au juisi. Sindano iko aina mbili. Yuko sindano mtu anatumia ya sukari, yuko sindano mtu anatumia ya maumivu, lakini yuko sindano nyingine ni kama ni nguvu, yani kama mtu unamchoma, yani hasikii njaa, yani inampa nguvu, inampa power, au drip ya chakula. Hii wote inaharibu somo. Kwa nini? Inakaa mahali ya chakula au juisi. Na mtu yote amekula mchana Ramadhani kwa maksudi, somo yake ni batili. Kwa nini nasema maksudi? Maana yake opposite, kama mtu amekula mchana Ramadhani au amekunywa hajui, Mtume anasema somo yake sahihi, aendelee. Lakini mshakumbuka chakula ya mwisho iko hapa mdomo, usimeze, toa. Ushameza hii, maana yake somo imeharibika. Lakini kwa watu unakula wewe ulikuwa hujui, umesahau, hapo ni somo yako sahihi, madama umekula na umekunywa wewe kwa sio hujakusudia. Ingine somo inaharibu mtu kama ametapika kwa maksudi, yeye kaweka vidole mdomo au kitu fulani, yeye kama anachukua ananusa, anajua hii inasababisha kutapika, maksudi kafanya, katapikwa maksudi yeye sababu, somo yake ni batili. Atajizuia huyu hali mpaka maghrib, na siku hii lazima alipe. Lakini kama mtu amekaa hivi ghafla matabishi imemtoka, huyu somo yake ni sahihi wala haina shida. Kama mwanamke amefunga mchana Ramadhani kabla maghrib amepata siku zake ya haidhi au amejifungua nifasi, huyu somo yake imeharibika, hawezi kuendelea kufunga somo Ramadhani. Ama kitu nimesema ambaye inafaa mtu amefunga anaweza kufanya, mtu kuoga haina shida, kupiga madmada istinshaq. Madmada istinshaq mimi Kiswahili sijui, lakini nitatoa act na act ile wewe ujue. Uchukua maji kuweka mdomo, kusukutua, sio nasema kusukutua inaitwa, unaweza kufanya, au kuchukua maji unaweka pua. Inafaa kwa mchana Ramadhani kwa sharti usipeleke nyingi, weka kidogo tu. Lakini siku kawaida chukua maji weka mpaka juu, Lakini ambaye Ramadhani Mtume kamwambia mtu wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman, zidisha istinshaq, maji kuweka puani, zidisha, isipokuwa siku umefunga usizidishe, weka kidogo. Yani soma Ramadhani mchana unaweka kidogo tu. Kwa nini? Ushaweka nyingi, maji inashuka inaingia tumboni, maanake ina connection baina pua na mdomo. Sasa hii ndugu zangu Waislamu, nimetaja haraka haraka. Ya mwisho, dawa ya kuweka mtu sikio na macho, je, inaharibu saumu? Jawabu, wako ulama wanasema haharibu saumu. Kwa nini? Anasema macho na sikio haina connection na mdomo moja kwa moja, tofauti na pua. Mtume akakataza pua, akasema usiweke pua maji mingi wakati wewe umefunga. Sasa baadhi ya ulama wanasema ni somo yake sahihi, baadhi ya ulama wanasema hapana, kama dawa umeweka macho na sikio, lakini tamu unasikia katika mdomo, somo inaharibu. Sasa bora mtu kama hana dharura na hasikii tamu katika mdomo, bora kama anaumwa aweke, lakini kama anasikia tamu kwa mdomo asiweke dawa ya macho na sikio. Hii ambayo nimesema mimi kwa fupi hii. Nasal Allah ta'ala yablugha Ramadan wa yu'inna ala siyami wal qiyam. Jazakumullah khair.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.